Sasa huu mzigo unaanzia nyumbani kwa dada mmoja anaitwa Benis Frida. Sisi tumuite Frida, sio huyu dada, ila huyu dada anaitwa Karisa. Yeye Karisa anarusha zake uno, anaenjoy maisha yake kabisa. Karisa na Frida ni mtu na rafiki yake. Hapa Karisa katoka zake Abuja kaja Lagos kuja kutafuta kazi, ajira, maisha magumu bwana, na akafikia kwa rafiki yake. Ndio hapa Frida nitakuonyesha muda si mrefu vile anaenjoy maisha, akaona njaa, ngoja kwanza niende jikoni nikatafute maswala ya msosi. Umeona eh? Haya, ili kufika jikoni ana njaa kinoma, ni kupiga tu mayowe. Sema kufika kule jikoni anashangaa kila kitu hakuna, yani unga hakuna, gesi imeisha. Anaanza tu kulaumu, sasa huyu dada humu ndani anakaeje? Yani rafiki yangu bwana, ile kufungua friji nothing. Ikabidi azame kwenye drawer, kafungua drawer zote mule ndani, kafungua drawer moja kaona kama kuna unga unga hivi, ikabidi aishi nao tu, tafanyaje? Kachukua zake bakuli nini, katia zake unga, kasema basi acha ni enjoy maisha yangu hapa, tafanyaje sasa? Huu mzigo ni mtamu kinoma. Kabla tujaendelea, kumbuka hii ni FLiX. Sasa twenzetu. Sasa ulikuwa unataka kumuona Frida, na ni baada ya siku mbili tu Frida huyo hapa katoka zake safari. Kufika ndani ni kuita tu Karisa, Kari. Hey, Karisa kutoka hivi kamuona rafiki yake huyo hapa, ni kupokeana tu kwa bashasha zote. Mambo vipi rafiki yangu, nimekumisi, umependeza. Dada Frida ndo kupiga 360 pale, wanakumbatiana vizuri, wanakaribishana mpaka kwenye kochi kwanza, swala za kupeana ubuyu, umeona eh? Huwezi kuendelea na kila kitu wewe, ubuyu kwanza bwana. Sema Karisa anamwambia rafiki yake, wewe si uliniambia unakuja jana? Wewe Frida akasema, we nilipata danga bwana, danga likanipeleka Italy. Wewe unafikia nani anaweza kukataa Milan? We hakuna masiala, lazima tuenjoy maisha, maisha ni yanyooshe. Karisa anamsifia rafiki yake bwana, hii nyumba yako ni nzuri, ni nzuri. Kawaida. Frida anamuuliza rafiki yake, vipi wewe, vipi ulitafuta kazi ulipata? Yani nilifanya interview lakini hata hawajaniita, yani sijui hata nifanyaje. Vipi lakini Dubai pakoje? Ah, kule Dubai ni pazuri, acha kabisa. Frida anasifia tu, si ndo alikuwa Dubai bwana. Anamlingishia rafiki yake. Karisa kusikia hivyo ndo akili zinamluka kabisa, yani anatamani sana na yeye siku moja maisha yanyooke vile kama rafiki yake. Wakapiga zao story pale, basi maisha yakazidi kuendelea. Basi mida mida Frida akiwa zake pale nje anajisnapshot nini, maisha yazidi kwenda fresh, yuko live TikTok na bebi wake. Kidogo Karisa anatoka ndani analaumu kinoma, maisha magumu, anamlalamikia rafiki yake. Frida anamwambia shida nini? Yani mimi sijui na tatizo gani, kila nikienda kwenye interview kila bosi ananiambia tie, we mtoto mzuri, hem geuka nyuma nione, geuka nyuma nione hiyo nyashi, yani sipendi. Frida anacheka kinoma, yani umeona anafurahi. Sema Karisa kamaindi. Frida akamwambia tatizo wewe mzigo wako mkubwa, hata kama ningekuwa ni mimi lazima ningeuangalia, lakini sikiza nikwambie, wewe tulia, najua leo una stress kama vipi, tuende nikupeleke out, alafu sasa huko ndio utajua namna gani ya kutumia umbo lako, sawa eh? Sasa kule kuna watu yani ambao wakiangalia tu nyashi wanakupa laki, sawa? Karisa kusikia vile ndo anazidi kushangaa, unasemaje? Sasa si ni bora hiyo sehemu kuliko hiyo sehemu unaenda wanakusumbua eti geuka angalia, afu hawakupi hata hela. Wewe twende sehemu ambapo utaenda kucheza, ukicheza tu kidogo 200,000. Kwa chagua moja, utakubali au la? Karisa na mind, mimi sitaki masuala ya kujiuza, kama vipi mimi siendi. Frida akamwambia, kwa mimi ndo napenda, si ndio? Kwa mimi ndo naniona malaya sana, si ndio? Sawa basi acha hao wanaokutaka bila kukupa hela ndo aendelee, mimi acha ni enjoy maisha yangu. Wakazidi kubishana pale kama ataenda au aendi. Karisa kamaindi kinoma, anamwangalia tu rafiki yake, yeye anazidi kujisnapshot. Frida akaona huyu mizingua, kaingia zake ndani. Baada ya hapo Frida akamfuata mule ndani rafiki yake, hivi kweli uko serious eh? Asa baada ya wiki moja Karisa katoka zake ndani bwana, kasikia gari imepakiwa pale nje, kwenda kucheki hivi rafiki yake kaja na ndinga mpya. Ni kushangaa tu, hii gari ya nani? Hii gari yangu. Frida anamlingishia rafiki yake, Karisa ni kutumbua macho tu, unasema ya kwako we umeipateje? Yani kupewa taarifa pale, Karisa kachanganyikiwa kinoma. Range Rover kivipi? Haiwezekani. Ni kushangilia tu na kumpongeza rafiki yake. Sema na shanga huyu kapataje? Please naomba nami basi nionyeshe kazi unayofanya, naomba basi nionyeshe. Frida ni kulinga tu, kwambia sikiza, mimi kuna danga nimelipata, limenionga gari, limenionga gari. Kwa kama wewe hutaki utajua mwenyewe. Mimi aniona tu napenda, jana nimeenda usiku, alivyoniona kanionga gari. Wewe Upo hapa. Karisa kusikia vile kazidi kushangaa. We, haya maisha gani? Mbona maisha mepesi sana haya? Baada ya hapo Frida akamwonyesha na benki pesa alizotumia na hilo danga. Karisa ndo kushangaa kinoma mwanangu. Mbona hizo zote ni hela zako? Wakazidi kupiga stori, kabidi stori wazihamishie ndani. Umeona bwana? Karisa ni kushangaa tu. Kesho yake ilipofika Karisa akasema we, hakuna, leo tunaenda wote. Kasubiria pale nje rafiki yake atoke, sema kutoka kakuchapia kimini noma sana. Karisa ni kushangaa tu. Wewe mbona kafupi hivi? Ili kumgeuza anageuka, afu anamwambia sikiliza, wakiona kifupi wakiona zaidi ndo wanapenda. We shauri zako. Haya kama vipi twende. Karisa anasema hapana jamani, kafupi hivi sasa kweli ndo mambo gani haya? Frida anamwambia wewe sikiliza, wewe tumia akili, mtu wenzetu. Du, noma sana. Frida kakuchapia vitu noma sana, afu kamuonyesha na staili moja hivi kwamba sasa ukifika kule ukiinama hivi. Karisa ni kuogopa tu. Sasa na kuchukua na kupeleka sehemu moja afu kiwanja fulani hivi noma sana. Hii sehemu ndo matajiri ndo wanapopatikana hapa, umeona? Sasa humu sehemu kuna mzee mmoja, yeye jina lake anaitwa Chief. Anapenda totos asikwambie mtu. Ni mzee umri umeenda, asema kwa totos mwanangu ng'ombe haizeeki maini. Ndo huyo hapa. Ile ametoka zake hivi, kumbe kina Karisa na Frida na wao ndo wamefika sehemu hii hapa kumtafuta. Umeona eh? Frida anamwonyeshea tu rafiki yake cheki kule. Karisa kuangalia anamcheki Chifu anavyotoka zake mule ndani. Anaongea tu na simu pale. Nitakumaliza, nitakumaliza. Kumbe Frida pamoja na Chifu anafahamiana kinoma. Umeona eh? So analeteana mizigo. Sasa ukitaka kumfurahisha Chifu wewe fanya hivi. Mcheze cheze hivi kama nini? Na Chifu naye anajidai kama mtoto. Akikumbatiwa akili ndo zinamluka kabisa yani. Ah, Frida, yani kwa kweli. Pozi kama hizo nini, maisha yanazidi kuendelea. Yani hapo Chifu ndo namchanganya akili, kushikwa mkono na kupelekwa moja kwa moja mpaka kwenye gari. Chifu, nimekutafutia ya kienyeji leo, njoo uone mtoto mweupe. Kafika mpaka pale. Karisa, mambo. Sasa sikiliza Chifu, unaona huyu jina lake anaitwa Karisa, si unaona najua vitu unavyovipenda. Hey, Chifu kuona mtoto karudi kwanza nyuma, we kacheki, kaweka pozi kwanza na cheki. Hey, hii nimeielewa, hii nimeielewa. Frida ndo kumsogeza tu rafiki yake, njoo hapa Frida, ni lazima nikupige muamala mmoja uchanganyikiwe. Frida ndo kamwacha rafiki yake pale, kapanda zake kwenye gari, huyo kaondoka zake. Wakati huo Chifu anazidi kumsifia Karisa, asiwe mtoto ni mzuri. Yani leo nitafanya lazima nikumalize, lazima leo raha zikumalize, yani leo lazima uenjoy. Karisa anachanganyikiwa tu maskini, hajui ameingia kwenye mtego gani hapo duniani. Chifu kamchukua kamshika mkono hao. Sema kafika sehemu fulani hivi, Chifu kapokea simu bwana, akapigiwa simu. Alikuwa anaongea na jamaa mmoja anaitwa Tunde. Chifu anapewa taarifa kwamba mambo hayajaenda vizuri ofisini, kuna watu wanakuja kufunga biashara zake na makampuni yake. Chifu kusikia hivyo anapiga mayowe kinoma, unasema ngoja nije hapo. Umeona, ikabidi akate amwambie mtoto mzuri pale, Karisa sikiliza, samahani sana, nimepigiwa simu ya dharura, lazima niende. Hivi kwa nini? Kwa nini hao wanataka mimi mambo yawe hivi? Yaani mimi nataka kuenjoy vitu vizuri ndo ananipigia simu. Sasa niwekee namba zako. Sawa, niwekee namba zako. Karisa kuchukua simu na kuweka namba 07 za kutosha. Huku Chief analaumu kinoma, sema hamna namna. Karisa kabidi tu amwage fasta fasta sepe zake. Chief akamaindi kinoma, sema tu no way out mwanangu. Umeona? Karisa akawahi kufika nyumbani mapema, si mzigo ishashindikana. Asa tafanyaje? Yuko pale zake nyumbani kavua viatu vizuri kidogo. Frida huyo hapa anashangaa. We vipi tena? Mbona umewahi? Tatizo nini? Si nilikuacha kule. Tatizo nini? Kuna shida gani imetokea? Karisa anamwambia Chifu amepata dharura, ameondoka na mimi kabidi nirudi. Na mimi nikafurahi kabisa, hii afadhali ameondoka. Kwa hiyo hamna kitu chochote kilichotokea? Hamna. Sasa ndo mambo gani hayo? Ila amenitumia hela kama 300,000. Hasa 300,000 ndo hela gani? Yaani pale kwa mkimaliza ni kama milioni 2, milioni 3. Karisa anamwambia, mimi lakini afadhali tu inanitosha mimi. Sikiliza, hatuwezi. Ngoja nimpigie tena rafiki yangu mwingine hivi nikakuunganishe ndo utafurahi. Yule ana hela. Simu yangu iko wapi? Karisa kamaende kasema hamna ise, mimi sitaki. Hivi unawezaje kufanya hivyo? Akasema sikiliza sasa, kumbe wewe hujui. Yaani mimi wanaziba jicho la kwanza, naziba jicho la pili, hanioni sura.
Afu kinachofuata miguu wazi. Maisha yanazidi kuendelea. Ili wanapiga story, Karisa anapokea simu. Kuweka masikioni, anapewa taarifa kwamba maombi ya kazi aliyoyatuma wanamuita kwenye interview. Karisa kafurahi kinoma yani. Nimeitwa kwenye interview. Frida ana mind, asema huyu naye kwa sasa ndo hatuendi tena. Karisa yeye furaha yake iko kwenye interview. Umeona bwana? Frida ya tafurahi wala nini. Sasa hapa inabidi nikaoge, nikajiandae, niende vizuri. Frida ni kubieda tu. Sasa kwa rafiki yangu ufurahii? Amna rafiki yangu na kufurahia, basi tu utafanikiwa. Sema kila upande. Fast forward, Karisa alipata kazi. Leo ndo siku ya kwanza amefika pale ofisini. Kufika pale kapokelewa na sekretari, jamaa mmoja alikuwepo pale kazini. Habari, mimi naitwa Karisa. Ah, wewe ndo dada mpya eh? Sawa, desk lako ili hapo kakae pale. Hatamsalimii. Baada hapo jamaa akaanza kumzingua Karisa. Hii ofisi iko katika kipindi kigumu sana na sijui kama utaweza kuiokoa. Rafiki zangu watatu walikuwa wamekalia hilo desk wamefukuzwa, afu wamekuajiri wewe. Kwa nini kwanza? Sasa mimi najuaje? Mimi sijui. Ambia ni kweli haujui, maana uonekane hata kama utakuja kuiokoa hiyo ofisi. Haya, desk lako ili hapo. Akaondoka zake. Karisa alimind, maana siku ya kwanza tu kapokea vya kwake. Karisa kachapa kazi. Baada ya kumaliza kazi nini, muda wa kusepa anajiandaa kuondoka. Mchizi ndo anarudi pale kazini. Wewe unaenda wapi kwani? Mimi nataka niende nyumbani. Hakuna, bosi ametupa tena kazi nyingine ya kufanya na amesema wewe ufanye. Karisa akagoma akasema hamna, mimi sasa hivi naenda nyumbani na hajaniambia kama kuna kazi nyingine. Mchizi akasema sasa amesema hivi ufanye wewe. Karisa akamaindi nikamwambia hivi wewe huwezi kanifanyia hivyo, ukaongea hivyo na mimi sawa? Ili anataka kusepa, mlango unafunguliwa, anagonga kwenye mlango. Alikuwa anaingia mchizi mmoja. Jina nitakwambia. Da, Karisa kaumia puani mpaka damu zinatoka. Jamaa amenyonga zake suti, kaona mtoto mzuri kaumia pua, ikabidi aanze kumhudumia pale. Pole, hem twende ofisini. Ah, pole sana, sikukuona, samani sana. Haya, kaa hapa. Paka hapa, hem lete nione. Pole sana. I say, chukua kitambaa hiki hapa, jifute. Say, pole sana. Sikupanga kuwa hivyo. Ngoja basi nimpigie daktari wangu aje akuone, sawa? He, una daktari wako? Ngoja nimpigie hapa aje. Jamaa kavuta kwa daktari wake, daktari aje amuone mrembo. Karisa wakati huo anazidi kushangaa tu, jamani aje na daktari wake. Jamaa ndo kumwomba msamaha, samahani sana dada yangu, sawa? Sikupanga iwe hivyo. Sawa, haina shida. Vipi, si nikupeleke sasa nyumbani, sawa? Na daktari tutakutana naye atakwambia. Pakoje? Ah, pako vizuri tu, usijali. Utakaa sawa. Sawa eh? Pole sana. Haya, baada ya kuona na daktari, jamaa kamchukua moja kwa moja mpaka nyumbani. Haya, pole. Asante. Pole sana. Haya, mzigo wako huu hapa na dawa zako hizi hapa. Ila unisamee sana, haikuwa lengo langu. Unisamee sana, sawa? Amna shida, usijali, nashukuru nimepata afadhali. Ila ukiona kuna shida yoyote tafadhali naomba nijulishe. Muda ule jamaa anataka kuondoka, Frida ndo anatoka zake chumbani anakuja pale chini, si ndo anawakuta pale. Ehe, jamani sasa hizi salama. Ah, sikiliza, huyu ni rafiki yangu anaitwa Frida. Frida huyu ni bosi wangu. Wewe, pua yako imeshida gani? Ah, unajua nilikuwa pale kazini. Sema sasa wakati natoka nilimgonga bahati mbaya puani. Ameumia kidogo lakini atakaa sawa. Ameumia kidogo? Umeumia kidogo hivi? Sinabidi kabisa ufanye operation ya pua. Dada Frida akaanza kumind pale. Yeye anataka rafiki yake afanyie operation ya pua. We, mpaka rafiki yake anamshangaa. Kwani kuna shida gani? Dada anataka mpaka kulia. Vipi, uko sawa? Uko sawa? Mimi niko vizuri, nimechukua tu dawa za maumivu, niko vizuri. Daktari ameshamuona yuko poa kabisa sasa hivi na dawa zake hizi hapa, kwa hiyo atakaa poa, sawa? Kidogo jamaa anapigiwa simu kwamba anaitwa ofisini. Sawa, nakuja sasa hivi. Sasa hivi nakuja, sawa. Baada ya hapo jamaa inabidi awage. Jamani, naombeni tu niende, lakini baadaye nitakuja nikuone, sawa mama? Naomba tu namba yako ya simu hapa. Dada anaweka namba za simu fasta, wakati huo Frida anapiga jicho la kinoko lile. Noma sana. Mchizi huyo ana sifa zake, anasereleka yani. Frida anamshtua rafiki yake kwa miguu. Oya, vipi huyo? Shida ni nini? Amna, mimi amenigonga tu bahati mbaya puani, lakini bosi wangu. We, ana hela eh? Unasema ana hela? Si amevunja pua yako? Sinabidi ufanye operation ya pua. Mwacha bwana na wewe. Sasa mimi nakwambia baada ya kunijibu vizuri na wewe utake. Mbona sura yake kama inaonekana na hela, hata ngozi yake inaonekana iko vizuri eh? Karisa baada ya kuona hivyo inabidi tu amke aanze kumzingua rafiki yake. Yani huyu naye bwana anaingia tu zake ndani. Frida hataki kumuelewa, yani anataka operation ifanyike ya pua. Kashamuona mchizi kama danga jipya. Du, noma sana. Haya, Sasa hapa ni nyumbani kwa mzee mmoja anaitwa Chief James. Ndio huyu hapa mzee. Leo yuko na mgeni. Huyu dada anaitwa Maya. Afu muda si mrefu mlango unafunguliwa, anaingia jamaa. Huyu jamaa jina lake anaitwa Noso. Umeona ni mtoto wa Chief James. Ile mchizi anaingia anasalimiwa na Maya, mambo vipi baby? Mchizi anashangaa, huyu vipi tena? Wewe unafanya nini hapa Maya? Mzee wake anamwambia kaa chini hapo kwanza tuongee. We vipi bana? Afu mzee James anamwambia leo mimi nimemuita Maya aje hapa tuongee kwa sababu babake ni mfanyabiashara mkubwa, tunataka tutengeneze biashara iwe kubwa kabisa. Maya akaanza kuongea pale, baba yako na baba yangu waliongea kwamba kampuni yenu inaingia hasara na mnahitaji uwekezaji mpya. Sasa baba ameamua kuwekeza kwenye kampuni yenu. Kwa hiyo mimi nimekuja tuweke mambo sawa. Da, Noso kusikia vile anakuwa mpole kinoma. Baba ndo hataki kuelewa maana ule ugeni anaofurahia kinoma. Anamkaribisha Maya waweze kupata chakula pamoja cha jioni. Maya ndo huyo hapa. Yuko na mzee James pamoja na Noso. Maya ni kusifia tu msosi. Jamani msosi mtamu, safi sana. Wanamweka vizuri ili waingie dili la biashara mule ndani. Sijui itakuwaje. Discussion inaendelea kupigwa pale namna gani wanaweza kufanya biashara na namna gani kampuni ya mzee James imeingia kwenye madeni na kukopa bila mpangilio tu. Sasa hivi inatetereka. Maya ndo akuiokoa. Sema Noso anaitetea bwana. Umeona? Pana, mbona kila kitu kiko sawa? Lakini kama mzee umeamua hii kitu, basi haina shida. Maya, mimi nitakutumia karatasi tuweke mambo sawa, maisha yote yaendelee. Sema Maya huko anamwangalia Noso kinoma, juu chini chini juu. Hey, patatoboa hapa. Baada ya kumaliza msosi nini? Haya, Maya anataka kuaga nini asepe zake, mzee kwa heri. Sawa, haina shida. Basi ile anamkumbatia mchizi huko kimanyato nyato nini? Mchizi wapi? Anafunga zake mlango, anarudi zake ndani. Lakini baba mzee James, si unajua kabisa kwamba Maya ni ex wangu. Sasa unamuita humu ndani ili iweje? Wewe sikiliza wewe, huyu atatuingizia pesa, sawa? Babake ana hela, kwa nini tumwachie? Tutatengeneza pesa mwanangu, umenisikia? Hem, tulia bwana. Jamaa Noso kuona vile kabidi tuingie ndani, aachane na mzee wake kabisa, maana anataka kumletea nyeusi nyekundu. Siku hii hapa Karisa katoka zake kazini kama endi kinoma. Rafiki yake Frida kumuuliza, wewe vipi, mbona uko hivi? Hey, Karisa ndo kutoa yake ya moyoni. Yaani mimi tulitoka mimi na bosi wangu kwenda dina. Tumekaa pale na shangaa Maya sijui girlfriend wake yule akaja akatufokea akatufokea akatufokea, mimi kabidi niondoke, ndio maana nimekuja hivi. Frida akaanza kumpaka rafiki yake, we naye akili kweli mbili. Yaani umetoka na mwanaume na unajua kabisa ana hela, alafu unaruhusu kabisa mwanamke mwingine aje awaingilie, awazingue na umeangalia tu. Hivyo na akili kweli? Karisa anasema mimi sasa sio wa hivyo, mimi siwezi kweli kufanya vile. Acha ujinga wewe. Au hana hela eti? Au hana hela? Ana hela, si bosi umeshaambiwa. Yule ana hela. Sasa unaachaje kabisa mwanamke mwingine anakuja kumchukua mwanaume wako? Hivyo una akili kweli? Kwani wewe upendi hela eti? Upendi hii nyumba jinsi inavyoonekana? Unaona vitu kama hivi? Washauri zako watakuibia kila mwanaume uliokuwa naye. Haya, weka hapa. Karisa kabidi tuanze kujichekesha pale. Kapakwa kapata ya vya kwake vya chumbani. Umeona? Haya. Kesho yake Karisa alivyokuwa kazini nini, baada ya muda anapokea simu. Ilikuweka masikioni ni mdogo wake amempigia simu kutoka kijijini. Anamwambia, dada, mimi huku nimepata shida, niko chuoni lakini mwalimu amenifukuza ada, naomba basi unitumie hela. Dada Karisa ndo kuanza kulalamika tu. Mimi sasa hivi sina hela mdogo wangu. Sasa hata hawajanilipa mshahara wangu wa kwanza, nazitoa wapi? Ni mkope nani? Jamaa ndo anaona kama anachanganyikiwa. Oya, tukaongelee nje mwanangu. We vipi wewe? Ngoja basi wakinipa, sijui hata nimkope nani. Muda si mrefu anaingia Chief James. Wote wananyanyuka kumsalimu pale. Shikamoo mzee. Marahaba. Sema namuona Karisa analia. Mbona kama wewe binti nakufananisha? Wewe ni mtoto wa mzee mmoja anaitwa mzee Matayo eh? Unamjua babangu? Wewe unafanana nao kabisa yani. Babako na wadogo zake waliwahi kufanya kazi kwa babangu na walifanya kazi vizuri sana yani. Na babako na mimi tulikuwa marafiki wa karibu sana. Lakini mbona kama unalia? Shida ni nini? Hamna, hamna kitu. Hapana, hauko sawa wewe. Kidogo Noso anafika pale. Dada anazidi kukataa tu. Shida ni nini? Hamna. Baada ya muda inabidi Karisa afunguke. Babangu amepata stroke. Noma sana. Wanaanza kushikwa na hisia mule. Dada inabidi tu asipe zake nje. Baada ya kusikia vile, mzee James anamwagiza Noso mwanae, mwanangu sikiliza, hakikisha huyu binti anakaa vizuri sawa? Ngoja nijaribu kuwapigia simu hapa.
Karibu ndani faza. Da, mzee Matayo, shida ni nini tena rafiki yangu huyu? Alafu baada ya muda Noso inabidi aje pale aongee na binti. Binti ameinama, uchungu moyoni. Aise, pole sana. Sasa sikiliza, vipi unahitaji muda ukapumzike nyumbani badala ya kufanya kazi? Hamna, mimi ndo kwanza nimeanza kazi. Hata nikienda nyumbani sina kazi yoyote, acha tu nifanye kazi. Sikiliza, hapana. Unajua ukiwa na hii hali sasa ni ngumu sana wewe kufanya kazi. Inabidi upate nafasi uende ukapumzike, ukirudi mambo yakaa sawa, maisha yatakuwa vizuri sana, sawa? Noso inabidi ambembeleze binti angalau akapate muda. Sema baada ya hapo Noso anamwambia kama vipi, ili tuweke mambo sawa tutoke dina, sawa? Tuende tukarefresh kidogo afu tuone maisha yanaendaje, sawa? Karisa anaanzaje kukataa sasa? Nikukubali tunakufuta machozi. Sasa wewe unataka twende wapi? Twende ile sehemu ya jana? Hamna, yule girlfriend wako akija tena na mawivu yake atatuvurugia. Ah, sasa sikiliza, unamaanisha Maya? Basi tutaenda sehemu nyingine, sawa? Usijali, kila kitu kitakuwa sawa. Ngoja nikajiandae. Ile alivyoondoka tu, Karisa akampiga jicho moja noma sana. Baada ya kutoka dina nini, akaja kumpa story rafiki yake. Nikwambie kitu, nikwambie kitu. Leo sasa kakangu alipiga simu. Alivyopiga tu simu na Noso alivyokuja, nikaanza sasa kujiliza. We, Frida ni kushangaa tu. Yaani nilijiliza, nilijiliza, baadaye akaanza kunionea huruma. Safi, ndo muda ambao niko nahitaji. Frida yeye ndo mambo yake. Namna gani ya kuteka wanaume, yeye ndio kungwi. Umeona bwana? Wanagonga na tano kabisa. Hongera rafiki yangu. Safi sana. Hayo ndo mambo yanayotakiwa. Mwanamume hawezi kukutesa akili. We vipi bwana? Unakuaje? Wakapiga story pale, story zikazidi kuongezeka na maisha yakaenda vizuri. Sasa namwambia, vipi ilikuwaje? Yani baada ya kula nani, akaanza kunishika, akanitolea kachakula hapa kidogo, na mimi nikamsogelea kidogo, akanishika taratibu. Chiki sasa Frida anachokifanya noma sana, yani stories zinaingia mpaka moyoni, akili zinamluka kabisa yani. Umeona? Sasa Frida anasema da, yani unaonekana na lips nzuri, yani ule kumbusu hivi. Da, mule ndani wanacheka kinoma yani. Yani hawa watu ndo jinsi walivyo. Umeona bwana? Haya, sema leo inabidi wafanye sherehe. Sasa kesho yake asubuhi mchizi akiwa anataka kuondoka, yuko fasta kinoma. Mzee James anamwambia, we vipi? Mbona kama uko sawa? Shida ni nini? Hukulala vizuri jana? Baba, jana nilishindwa kulala vizuri, nawaza sana namna gani tutapeleka hii kampuni na mambo yataendaje sawa. Sikiliza. Baada ya kwenda kazini, mkaa kwanza pale chini. Kaa hapo chini kwanza. Baba, nachelewa kazini, kaa hapo chini nimesema. Baada ya kukaa pale, mzee James anamwambia sasa sikiliza. Mimi kila kitu nakiweka sawa. Sasa leo hautakiwi kwenda popote. Tulia, rudisha mizigo yako ndani, chukua off day, sawa? Rudisha mizigo yako ndani, sawa? Watoto wa dadako wanakuja hapa, kwa hiyo utulie, sawa? Da, mchizi hana namna ya kufanya, inabidi arudishe mizigo yake ndani bwana. Watoto wa dada yake hawa hapa wako sebleni pale wanakula zao movie. Umeona? Dogo wa kiume yuko na madogo zake wa kike pale. Wao wanaogopa movie za kutisha, ni kujificha tu sura. Umeona? Dogo yeye ndo kwanza ni kuangalia, mara nasikia hodi na gongwa. Dogo wa kiume ndo mwanajeshi mule ndani, inabidi tuende kufungua mlango. Umeona? Kufungua hivi anaingia Karisa. Hey, jamani habari. Wote wanamshangaa. Habari zenu. Mimi nimekuja kumwona Mr. Noso. Binti mdogo kabisa inabidi anyanyuke amfate pale. Kwa hiyo unamaanisha umekuja kumwona baba yetu? Karisa kusikia vile anapigwa na kigugumizi. Ndiyo. Kwa hiyo unaingia ndani, utakaa chini au la? Ngoja nikae ndani, ngoja nikae chini. Haya. Nilisikia yuko sawa, anaumwa. Ni kweli sisi ndo tunayemhudumia. Kwani wewe ni nesi wake? Hamna, mimi ni mfanyakazi mwenzake. Mnaweza mkaniitia? Muda si mrefu mchizi Noso naye huyo hapa anafika. Jamani, kuna nini hapa kinaendelea eh? Mbona mnaangalia vitu vya ajabu sana? Haya, ondokeni hapa. Ikabidi wafukuze hapa vijana hawa, wasije kaleta maswali mengine ambayo ya ajabu kinoma, maana vijana wakashaanza kuleta pilipili nyekundu hapa. Pole sana Karisa, sawa? Pole sana. I say, afadhali umepapata hapa. Karibu. Asante. Vipi, hao ni watoto wako? Hapana, au ni wapwa zangu, ni watoto wa dada zangu. Huyo aliyekuuliza anaitwa Daisy. Amekuita baba yako huyo? Eh? Amesema vitu vingine gani? Eh? Yaani sikiliza, Yaani unajua dada yangu amekuja na shemeji wameacha watoto hapa, wao wakaondoka zao. Kwa hiyo watoto wanaongea sana, ila usijali. Haya, kaa basi hapo chini tuongee kidogo. Wakaanza kupiga story pale. Umeona eh? Vipi lakini unaendeleaje? Ah, mimi niko poa kabisa. Niko fresh lakini na mawazo tu. Stress za nini sasa? Ah, ni kuhusu kampuni ya pale ofisini. Unajua baba anataka kuuza ile kampuni kwa kufikiria kwamba kampuni inaenda kubaya, lakini mimi sifikiri hivyo. Sasa mimi nikimwambia hataki kuelewa. Sasa mimi napambana ili niweke mambo sawa, lakini hataki kuelewa. Ah, sijui itakuwaje. Nahisi kama nimefeli. Amna, haujafeli. Uwe tu mvumilivu, kila kitu kitakuwa sawa. Mimi nikajua ndo kazi mnayofanya kazi na Maya. Ah, hapana. Mimi na Maya tunafanya kazi kwa pamoja kwa sababu mzee anataka wauzie wakina Maya kampuni, baba ana hela sana. Ah, lakini amna shida, mimi najua utafanikiwa, sawa. Wanashikana mikono pale. Ehe, dada akamletea zawadi Noso. Umeona bosi wake. Maisha ni mazuri sana hapa. Wanapiga stori za kutosha nini, afu maisha yanazidi kuendelea. Da, Noso baada ya kumwangalia vizuri ndio kumshika mkono. Muda si mrefu mzee James naye anafika pale. Dada ni kuamka na kupiga saluti. Ah, habari Karisa. Shikamoo baba. Marhaba. Noso, mimi nataka niondoke. Ah, unaenda wapi? Mbona haraka haraka sana? Wewe sikiliza. Kaa vizuri, leo tupate chakula cha usiku wote kwa pamoja, sawa? Karisa alitaka kugoma, sema baada ya kumbembeleza vizuri ikabidi tu akubali. Hamna namna. Noso kachukua mzigo wake alikuwa ameletea zawadi, kapeleka ndani. Muda msosi hapa. Karisa ndo mpakuaji bwana. Umeona? Kama kwake vile, kama mama wa nyumba, anawapakulia pale mabinti na kijana, anawapakulia vizuri, anawapatia msosi pale, wanaanza kuchapa msosi, yani wanaenjoy kinoma. Na baada ya msosi ni muda wa kucheza karata sasa. Karisa, Noso na vijana watatu wanapiga, wanashindana, yani mabinti na washikaji. Yuko Noso na kamanda wake, upande wa pili ni mabinti, Karisa na mabinti zake. Umeona, wanacheza karata pale, wanacheza vizuri, wanacheza vizuri. Mwisho wa siku aliyetokea kushinda pale ni washikaji, wanapeana tano na mizigo ya kutosha nini. Maisha yanazidi kuendelea. Mabinti pamoja na Karisa wanalia, wanaanza kudondosha machozi pale, sema hamna shida, sasa hivi tutawashinda, ngoja ngoja tuchange, nyie mmetuibia ndio maana. Amna, nyie hamjui kucheza nyie, sisi lazima tuwapige nyie, sisi ndio tunakupigaga kila siku, ndio maana. Maisha ndo kama haya, yani watoto wanaenjoy kinoma yani. Daisi ndo kumwambia Karisa, shangazi utalala huku leo. Noso ni kuangalia chini tu. Baada ya hapo ni kumuuliza, kwani shangazi si utolewa na anko? Noma sana. Haya haya vijana, mwende mkalale sasa, naona maswali yenu yamezidi kipimo, mwende mkalale. Inabidi wagonge high five pale, wakaingia zao chumbani. Na Karisa naye hana muda mwingi sana wa kukaa pale, inabidi tu amwage bwana Noso, mimi nataka niondoke zake. Umeona, wakasindikizana mpaka nje pale. Sema baada ya kuagana, ule wakati ambapo Mungu anataka kukubariki lazima shetani ndo aingilie mipango yake. Sijui kwanga ni kwa nini. Ile Karisa anataka kupigwa kisi na mchizi Noso, Maya huyo hapa. Noma sana mwanangu, huyo hapa. Karisa inabidi tu aage mdogo mdogo, mimi Noso naondoka. Karisa huko anaondoka huko anashika lips zake, yani anatamani ingekamilika, sema ndo hivyo. Nilisikia unaumwa, babako aliniambia, unaendeleaje? Ah, ni kweli nilikuwa naumwa lakini sasa hivi niko fresh. Okay, kama uko fresh mimi nimekuja tuongee biashara, unasemaje? Fresh, kama uko umekuja tuongee biashara, karibu ndani. Maisha yazidi kuendelea. Wakaingia zao ndani. Na baada ya kuongea biashara na kusepa zake, mzee James kabidi amweke chini mtoto wake. Noso ndo anamwambia mzee wake, baba, mimi na Karisa bwana, mimi nahisi nampenda sana yule binti, yani hata watoto wamemfurahia. Hivi wewe unavyosema hivyo, Maya anaelewa hili swala? Sikiliza mzee, mimi na Maya tushavunja mahusiano, kwa hakuna kitu chochote kinachoendelea. Una hakika Maya anaelewa nyie mmevunja mahusiano? Ah bwana, hata kama haelewi maisha yatazidi tu kuendelea. Haya, kuwa makini mwanangu, sawa eh? Haya, wakati huo Karisa na Noso sasa hivi uambii kitu mwanangu. Unajua mapenzi yakishaingia akilini, usikila mkuu wala Kuvunjika guu, watajua wenyewe. Ndo kukaa tu mule ndani na kupiga stori na kukumbatiana. Yani mapenzi si ndo mwanzo mwanzo bwana. Yanakuwaga matamu noma sana. Ni kupigana kisi tu hapa, hataki kusikia tala mzee James pale. Kwani nini? Karisa ndo kashaoza. Ni kutoka tu kwa rafiki yake na kuja kwa kina mchizi Noso hapa. Maisha yanazidi kupondwa tu, hamna namna. Haya, sema siku hii hapa mchizi Noso yuko zake kazini, kidogo anaingia Maya, anaongea maneno yake. Safi sana, namuona handsome anafanya kazi. Nilikuwa mtaani, sema imebidi tu nije nikusalimie. Mambo vipi? Inabidi tutoke twende dina tukaongee masuala ya kibiashara. Unasemaje? Ah, hapana, mimi si unaona na kazi hapa. Msikiliza, unaweza ukawaambia kwamba unaumwa hapa tukaenda tukafanya kazi. Sawa? Unaonekana kwanza umechoka, twende ukarelax wewe. Ah, sikiliza Maya, mimi nafurahia sana uhusiano tulionao sasa hivi, lakini inabidi tuweke mipaka, tuweke mipaka kabisa, tuwe professional, tujali kazi kwanza. Ukumbuke kipindi kile nafanya humu kazi, nilikuwaga nafunika hivi PC yako. Maya anaanza kumtega mchizi Noso. Umeona, anamkumbushia jinsi walivyokuwa wapenzi, jinsi walivyokuwa wanafanya haya mambo yote ofisini. Sema mchizi anataka kuwa professional, akamwambia sikiliza, hapa hakuna kitu kinachoendelea. Maya ndo yule dada ambaye analazimishaga vitu. Sasa sikiliza, lazima twende dina, kama vipi mimi siingii biashara, nakusubiria nje, fanya juu chini twende. Du, Noso kufikiria, akashusha tu pumzi. Mwisho wa siku akaenda. Kumbe siku hiyo hiyo pia Noso alikuwa amemwahidi Karisa kwamba leo ataenda dina. He, wapi? Maya akashika mwanaume. Sema ile story, Karisa kabidi ampe rafiki yake Frida. Leo tuko naenda dina, lakini sijapigiwa simu. Nimeshangaa eti Noso ametoka na Maya. Kweli? Frida akaanza kumchana rafiki yake. Tatizo wewe hueleweki. Tatizo wewe hueleweki. Wewe umekaa tu hapa, mwanaume wako amechukuliwa na umekaa tu hapa. Kwani usiende kumchukua? Kamchukue. Alafu kama anakuletea ujinga vitu kama hivyo, mnyoshe na wewe, sawa? Mchune mpaka akili zimkae sawa. Karisa anasema hapana bwana, mimi masuala ya kumchuna mtu nayempenda siwezi. Yaani wewe tatizo akili yako sijui zikoje. Mimi nakupa darasa huru hapa, alafu naniona kama mimi mjinga. Yaani mimi nataka tu huyo dada aondoke. Mimi sitaki tu atuvamie. Yaani wewe ni mjinga kabisa. Nenda humo ndani kachukue karatasi na peni nije nikupe masomo hapa, maana wewe huelewi. Sasa bahati mbaya siku moja Karisa alikuwa ametoka out. Ile kidogo Maya naye kafika pale. Kumbe Karisa yuko pale. Wakaanza kufokeana mule ndani. Maya anamwambia hivyo una akili kweli? Yaani wewe kufanya kazi siku mbili tatu tu umeshaanza kuchukua waume za watu, si ndio? Wewe unajielewa wewe dada, acha ujinga kabisa. Karisa ndo yule dada naye zikimpanda kichwani akili zinamruka. Akaanza kumrudishia maneno Maya. Sikiliza, kwani yule ni mtu wako? Hem, niache na maisha yangu sawa? Maya naye ndo boss lady. Masuala ya kuchukuliwa mwanaume yeye ndo hapendi kabisa. Mbe sikiliza, muache Noso peke yake. Umeshanielewa? Nitakuja nikukupiga, nitakuja kukuonyesha watoto wa mjini wanafanyaje hapa. Haya, toka humo ndani. Karisa akamwambia sikiliza wewe mimi mwenyewe umenikuta hapa ndani na hapa sio kwako, huwezi ukanifukuza hapa. Ikabidi tuendelee kuchati. Wakapiga bonge la sonyo. Maya huyo kaondoka zake. Haya, Karisa ikabidi ampigie simu Noso kumwambia kabisa, Noso sikiliza, yani wewe unataka kusave kampuni yenu na yeye anakutaka. Mimi ninachokiona wewe mpe kile anachokitaka, sawa? Ehe, wewe jifanye kama unampenda ili kila kitu kikae sawa, tusave hiyo kampuni kwanza. Noso kamwambia ukweli una hakika? Ndio, mimi na hakika, wewe fanya hivyo, utakuja kunishukuru siku moja. Karisa ikabidi aage asepe zake nyumbani. Kweli bana, Noso ikabidi asikilize maneno ya Karisa, ikabidi ajifanye anampenda Maya. Umeona eh? Siku hii hapa ametoka ofisini kwa pamoja nini, Maya akamsindikiza mpaka kwao. Dadeki wameingia mpaka pale ndani. Mchizi akamwambia sasa uende nyumbani. Hamna, ngoja mimi nataka nikufanyie massage. Binti ndo anamvua koti mchizi, mchizi hata afeel kitu chochote yani. Umeona? Sema bidada ndo analazimisha bwana. Ili wanazidi kubembelezana, mzee James huyo hapa. Jamani kuna nini hapa? He, ndio kuachiana hapa. Hamna. Maya ndo alikuwa anataka kuondoka, si ndio? Mzee James bye, mimi naondoka. Haya, nakupenda sana. Mzee James anazidi kushangaa, nakupenda tena? Imekuwaje? Mzee James anamuuliza mtoto wake, we vipi tena? Imekuwaje? Hamna. Tulikuwa tu tuna enjoy tu kidogo maisha yetu, lakini kila kitu kiko sawa. Mzee James anashindwa kabisa kuelewa. Huyu juzi amesema mpendi, leo wanapiga na mabusu. Wana nini hawa? Ikabidi tu mzee James aanze kucheka. Umeona? Yeye anajua kampuni yake, maisha yataenda poa. Haya, siku hii hapa Maya amekuja kuwatembelea hapa. Ndio mabinti wawili na kamanda wao mmoja wako hapa ndani. Wamekuta mkoba wa Maya uko kwenye kiti pale. Si ndo anaushika, wanaanza Kuangalia jamani, cheki mkoba mzuri. Hey, wanazidi kubishana, Maya ndo akaingia. We, hey, nani ameambiwa mshike mkoba? He, mwacha ujinga huo, mna uchafua tu mkoba wangu. He, pumbavu zenu kabisa, leteni mkoba wangu. Mameno maskini anashindwa kununua hata mkoba, afu mnataka mushike wa kwangu. Nyie mna akili nyie? He, tokeni hapa. Ila anazidi kuwafokea. Noso naye anatoka zake chumbani anakuja pale, sema vitoto vimemind kinoma. Noso kawaangalia akawauliza, nyie vipi, kuna tatizo gani? Kamanda polisi akamwambia, yani huyo mama ametuzingua, ametutukana. Daisi ndo akasema mimi hata sijampenda, sema amemtukana mama yetu, eti mama yetu hana hela. Noso baada ya kusikia vile akamwambia, amesema hivyo eh? Okay, sasa fanyeni hivi, ingieni ndani, kila kitu kitakuwa sawa sawa eh? Mmenisikia? Baadaye nitawaletea vitu. Vikakaa pale vikaanza kuangalia TV. Noso baada ya kutoka nje, baada akamfuata Maya, akamwambia Maya, umewambiaje watoto? Mimi sijawaambia kitu chochote kibaya, ila inabidi wafundishe adabu wale watoto. Walikuwa wanashika mkoba wangu. Nikuulize swali, umewatukana kuhusu mama yao? Hapana, hilo sio tusi. Twende bwana huku. Noso kabidi tu aondoke, kajibiwa vibaya. Haya, siku hii hapa ndinga kali inakuja kupaki hapa, umeona eh? Mzigo fulani vinoma sana. Akashuka kamanda polisi mmoja nini, yuko faster kinoma, kufungua mlango wa gari pale, kushuka, anashuka chief mzee wa Totos, kofia imedondoka pale, mchizi ni kuichukua na kuipuliza na kumpatia mzee, kufuta viatu kabisa. Chief ndo kubusu pete yake pale, afa anaingia. Kumbe hiyo siku wakati anafika, bahati mbaya Karisa naye alikuwa ameingia katika hayo maeneo. Jamaa alivyomuona tu, Karisa vipi? Mambo vipi? Mzee anaanza kukumbushia siku ile. Kumbe hiyo siku bwana, Maya alikuwa amemkodi huyu chief kuja kuanzisha vurugu hapa. Yeye anamkumbatia Maya na kula zake foto, anachukua connection tu pale. Chifu naye ni kumzungusha tu mtoto, si unajua alimpaga hela afu akuonja kitu eh? Sasa ni kumkumbatia tu. Wakati huo Karisa hapana kabisa, hataki kabisa yale mambo. Hapana bwana. Huyo Karisa akaondoka zake. Chifu anazidi kushangaa, kwa nini huyo anaondoka eh? Tatizo nini? Tatizo nini Karisa? Wakati huo habari ishachukuliwa, connection ishachukuliwa. Wewe wanangu, tujiandae tu, wazee wa connection, muda sasa ushafika. Maya akaingia zake kwenye gari, kashamaliza kazi yake. Baada ya muda, baada ya kuingia kwenye gari, kamvutia waya Noso, kamwambia Noso, ingia WhatsApp, kuna video nimekutumia. Kweli bwana, show likawa show. Noso alimind Karisa mpaka kuelewa kimetokeaje. Karisa ndo kulia tu humo chumbani, analia kinoma, anamwambia tu rafiki yake, mimi hata sielewi, sijui hata nani alichukua ile video akamtumia, mimi hata sielewi. Frida anamuomba tu msamaha rafiki yake, samahani rafiki yangu, najua mimi ndo nimesababisha, najua nisingekutanisha na chifu hayo yote yasingetokea. Karisa ni kulia tu, hamna kila kitu mimi yani hamna. Sikiliza rafiki yangu, usilie basi, sawa, kila kitu kitakuwa sawa. Umenisikia rafiki yangu eh? Tulia. Wanabembelezana kinoma pale, usilie basi, kila kitu kitakuwa sawa sawa, tutarekebisha tu mambo sawa. Sasa baada ya wiki moja, Noso na Maya wako mule ndani wanapiga story. Maya ndo kuongea tu, yani unajua baba alikasirika sana eh? Unajua alikasirika sana ile proposal mliomtumia, kidogo aache kuinunua, sema mimi kwa sababu mtoto wake ninajiweza nikamweka sawa, sasa hivi anataka kununua, ila nikwambie mnatakiwa mumfukuze kazi Karisa, sawa? Ndo kuchukua waini anataka mleweshe zaidi nani? Noso. Noso kagoma bwana, we unataka mfanyie kitu gani mzee wa watu? Sema Maya ndo kumsogelea pale mchizi Noso na kwanza kumbembeleza, asali imepanda kichwani, umeona anataka ilambwe siku nyingi bwana. Sema Noso wapi, yani anageuka kilo upande kabisa. Dada Maya ndo kumkalia vizuri kabisa pale we. Noso yani anapeleka mkono lakini basi tu. Wakati huo Karisa naye akaingia. Umeona bwana, akawakuta pale. Leo amekuja kikazi zaidi. Sikiliza Noso, mimi sijafanya kile kitu ambacho ile video imekuja kuonekana. Yule mwanaume mimi sijai kulala naye na sijajua ni nani alifanya hicho kitu. Siwezi kabisa mimi kulala na yule mwanaume. Mimi nakwambia, naomba tu uongee kitu kimoja. Noso namwangalia mara mbili mbili, kaambia nimekusikiliza. Umeniamini au? Maya akili ndio imemluka kabisa, yani kachukia kichizi yani. Sikiliza bwana, mimi hapa sasa hivi mnazidi kunichanganya tu. Mambo yanatokea mengi na yote yananichanganya akili. Siwezi kuelewa hili yote kwa pamoja nikayashika. Mimi niamini tu nimekusikiliza, sawa? Mimi naomba tu uondoke kwanza. Karisa analia kinoma mwanangu, umeona eh? Wakati huo Maya yuko pale chini anawasikiliza tu. Yani anataka tu Karisa aondoke zake.
Baada ya hapo Maya akamfokea sasa Noso, kwa unaongea na malaya yako bado eh? Si ndio? Mimi si niambia mmeachana, mimi najua mmeachana. Kwa shida ni nini? Sikiliza Maya, Karisa ameniambia kila kitu ambacho ulikuwa unamwambia, si ndio? Aha. Kwa hiyo kama amekwambia kila kitu mimi uniamini, si ndio? Eh? Kwa mimi uko unanitaka ili nikupe hela zetu, si ndio? We, Noso akaanza kumpandishia, wewe ndio mjinga, sawa? Wewe umemrekodi dada wa watu, afu unakuja kuniambia eti amelala naye, si ndio? Ulifikia sintajua eh? Hebu acha ujinga wewe. Mimi siwezi kukupenda, kila kitu mimi na wewe kilishaisha. Maya alimind kinoma yani. Aha, kwa hiyo unajidai, si ndio? Na likampuni lenu unaenda kumwambia baba asilinunue. Mtajua na likampuni lenu, mtajua wenyewe na kampuni lenu. Noso akamwambia sikiliza, hivyo unafikiria kampuni yetu ndio kitu kinachotulisha eh? Mimi bora nilale mwenyewe, lakini siwezi kulala na wewe. Naomba utoke humu ndani. Maya baada ya kusikia hivyo akachukua begi lake kaondoka kwa hasira kabisa mule ndani. Toka hapa. Na hiyo story yote Noso kabidi aje amwambie baba yake bwana. Mzee James akasema sasa sikiliza mwanangu, najua kila kitu uko nafanya ili uokoe kampuni yetu, si ndio? Mimi naona juhudi zako kwenye kampuni yetu, safi sana mwanangu, lakini kwa sababu hilo deal limegoma, mimi ninachokifikiria sasa hivi ni wewe sasa kujipanga kama wewe. Najua uko nafanya kazi kwenye kampuni yako, lakini kuanzia leo ninachotaka ukifanye, uende ukafungue kampuni yako wewe kama wewe, sawa? Fungue kampuni yako, uwe bosi, kila kitu kiwe sawa sawa. Acha kabisa kupambana na kampuni yangu sasa hivi. Nimeona nguvu zako, kila kitu kitakuwa sawa sawa eh? Ehe. Ila kila kitu utakachokiona kwamba kinakuya vigumu, niambie, babako niko hapa. Sawa mwanangu, umenisikia eh? Kila kitu kitakuwa sawa. Noso ile taarifa inazidi kumchanganya tu akili, sema anafurahi. Sasa mzigo huku unaelekea mwishoni bwana. Noso kabidi ampigie simu Karisa, amemwita hapa ili waongee naye. Noso ndo kumwambia kabisa Karisa, da Karisa, kwa kipindi chote ambacho mimi na wewe tuko pamoja, yani akili yangu imestaki mara mbili. Nimekuja kutambua kabisa mimi kuwa na Maya ni sawasawa na mimi kuwa kwenye shimo refu ambalo lina giza kinoma. Siwezi kuishi humo ndani, yani hata iweje. Mimi maisha yangu na akili yangu sikuwahi kufikiria kama ningeweza kupenda mwanamke kama wewe bwana. Umeona eh? Sihitaji kitu kingine zaidi, ila mimi nataka maisha ya furaha na ninakutaka wewe. Karisa kuambiwa vile ndo kutabasamu tu, na tabasamu lake zuri kweli kweli bwana. We, yani mimi nafurahi sana wewe kuja kwenye maisha yangu. Jamaa ndo kusogea karibu na kushika mkono ya mrembo pale. Umeona eh? Na kumwambia maneno matatu, I love you. Umeona? Karisa ndo kunyanyuka kwenye kiti na kukaa pale. We, kilichofuata masaji za midomo kama kawa. Sasa mzigo uko mwishoni kabisa. Frida ndo kaja akamtembelea rafiki yake nyumbani kwake sasa. Umeona? Sasa hivi Karisa amehamia kabisa kwa Noso. Yaani kule kwa Frida harudi kabisa. Frida alikuwa jela na Karisa ndo alienda kumtoa. Frida ana mind kinoma. Yaani kumkopa tu shilingi ngapi ndo amekuja kunidai akaniweka mpaka rumande. Yaani sijui watu wengine wakoje. Karisa akamwambia sikiliza, nataka nikushauri kitu kimoja, utafute kitu ukifanye, sawa? Mimi na mchumba wangu tumeamua tukufungulie duka, sawa? Frida alivyosikia hivyo akili zimemluka, yaani alishukuru kinoma. Sasa inabidi utulie rafiki yangu. Sawa, anatikisa kichwa tu. Baada ya pale akapatiwa cheki ya mkwanja, mwanangu ni mkwanja mrefu kinoma. We, Frida tena acha kabisa, alipiga mayowe kinoma, 10 milioni zake kwenye cheki pale. We, anachukua mpaka anavuta zake bra pale juu ikae vizuri kabisa, yani kashachanganyikiwa. Masuala ya madanga tena hataki leo. Tamnyoosha. Sema Karisa namwambia ukae sasa utulie, sawa. Frida ni kupiga magoti na kumshukuru kabisa rafiki yake. Na kushukuru sana rafiki yangu, Mungu akubariki. Mimi nilijua tu lazima utoboe, lazima upate mwanaume mwenye hela. Mungu akubariki kabisa. Umeona bwana? Vipi lakini shemeji yuko wapi nimshukuru? Sikiliza, shemeji yako alipata safari, yuko Ulaya, ameondoka afu amekuacha wewe mwenyewe hapa. Mimi nimebakia tu kwa muda, kuna vitu vya kampuni nataka niviweke sawa ili maisha yaende vizuri. Frida kusikia vile rafiki yako ameachiwa kampuni ndo akili zinamluka kabisa. We, kwa hivi karibuni unaenda Ulaya? Jamani, sina mimi utaenda na mimi. Mungu akubariki. Afu mzigo umeishia hapo mwanangu. Umeona nusu tu kidogo kinoma. Dada na shepu lake kidogo aanze kujiuza na yeye, sijui ingekuwaje. Noma sana. Bana, mpaka wakati mwingine, hii ni 4 FLiX. Chao chao.